Na mwingine anasema eti imani na Uislamu ni kitu kimoja au basi kama nzike hapo tu au hii masala hii somo refu si fupi eh? Umeuliza mstari mmoja tu, umeuliza mstari mmoja, lakini hili ni somo refu, darasa nzima, unafahamu, darasa klipu nzima. Lakini kiufupi ni kwamba kuna khilafu katika masala haya. Madhehebu za Kisuni sijui kama wamekubaliana, lakini ndio kauli ambayo naifahamu kutoka kwao walio wengi ni kwamba Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti wao naona. Na sababu ya kusema hivi wao ni hadithi ya Jibril alayhi salam, ambapo kwamba alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kuhusu imani ni kitu gani, akaambia Mtume billahi malaikati wa kutubi rusuli ila akhir. Halafu akaambia mal islamu, Uislamu kitu gani? Akaambia antashhadu an la ilaha illallah wa tuqima salata wa tuti zakata ila akhir hadith. Kwa hivyo ikawa Jibril kafarikisha baina ya Uislamu na imani. Alipoulizwa imani akasema imani ni hii na Uislamu ni huu, akasema. Kwa hivyo hapo ikafahamika kama ni tofauti. Maibadhi wana mtazamo mwingine, wanasema kwamba imani na Uislamu ni tofauti katika lugha, kilugha. Katika sharia ni kitu kimoja. Kwa maana kwamba mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka awe muumini na hawezi kuwa muumini mpaka awe Muislamu. Na wao wana, kabla kuja katika ibadhi kwanza turudi tena katika wale masuni. Pia wana ushahidi wao katika Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema qalat al-a'rabu amanna, mabedui walisema kwamba tushaamini sisi. Mwenyezi Mungu akaambia mtume wake awajibu hivi, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mwenyezi Mungu anaambia mtume aseme kwamba hamjaamini nyie bwana, nyie mmesilimu tu, nyie mmesilimu, lakini imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Kwa hivyo masuni wao kwa mujibu wa ushahidi huu wakaona kwamba Uislamu na imani vitu viwili tofauti. Tumefahamiana? Lakini wao baadhi wakazifasiri hizi wazitawili kwamba hizi ni kwa sababu Uislamu unakwenda na mambo ya dhahir. Yaani mtu akajidhihirisha kama ni Muislamu anahukumiwa Muislamu, anahukumiwa. Kajidhihirisha, pengine ni mnafiki, pengine ni kafiri, pengine chochote. Hana Uislamu kichembe, lakini tunamhukumu Muislamu kajidhihirisha Muislamu. Kasema mimi Muislamu, basi tunamuita Muislamu. Kwa hivyo huo ndio Uislamu katika dhahiri yani. Kwa hivyo kilugha unadili Uislamu na mambo ya dhahiri. Umefahamiana eh? Imani kwa asili ni kitu kimejificha. Umefahamu? Hakuna mtu atakayejiona atakayesema ni kitu kimejificha yani. Kwa sababu Uislamu kama imani kama unavyoona wenyewe neno lenyewe imani maana yake ni tasdiq. Kama ilivyokuja katika Qur'ani katika sura Yusuf, wama anta mu'minin lana. Wewe hutuamini, yani hutusadiki tunavyosema. Lakini kwa nini baadhi wakatoa tawili hii, wametoa tawili hii au tafsiri hii? Kwa sababu katika aya nyingine sura hiyo hiyo, samahani, sura ya pili, katika sura Dhariyat ile, fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baiti min almuslimin. Umefahamiana eh? Mwenyezi Mungu anasema kwamba tukawatoa humo waliokuwemo miongoni mwa waumini waliokuwemo ndani yake, lakini tukakuta nyumba moja tu ya Waislamu. Kwa hivyo wale Waislamu ndio wale waumini katika aya. Yani katika ile nyumba moja ndio ile Mungu kaita Waislamu na nyumba ile ile kaita ya waumini. Fama wajadna fiha ghaira baiti min almuslimin. Kwa hivyo Waislamu na waumini ndio wale wale. Umefahamiana? Sasa wao wakasema kwa baadhi mtazamo wao kwamba kisharia Muislamu ndio muumini kisharia, lakini kilugha inatofautika kilugha. Mtazamo ni huo. Hizi ikhtilafu si ikhtilafu za msingi sana, kwa sababu zinakaribia kuwa ni lafudhi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Suni na Ibadhi wote wanashartisha kwamba ili mtu apate rehema Mwenyezi Mungu lazima awe Muislamu muumini. Ibadhi asema hivyo na Suni anasema hivyo. Kwa hivyo ile jambo la msingi tayari unakubaliana, unatofautiana katika uchambuzi tu. Kwa hivyo tazama mwenyewe tena, ukaenda na Ibadhi wao wanaona kwamba Uislamu na imani ni kitu kimoja katika sharia, tofauti katika lugha. Masuni wao wanaona kwamba ni vitu viwili tofauti, lakini wote wanakubaliana kwamba mtu lazima awe muslim mu'min ili apate kufuzu. Wallahu tabaraka taala ahkam wa alamu ahkam.